Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tumeshuhudia mchezo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania kati ya timu ya Young African dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao ulimalizika kwa timu ya Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa na matukio kibao, lakini tukio kubwa ambalo linazidi kusikitisha katika mitandao ya kijamii ni tukio la bao lililokataliwa, bao la Yanga. Ni jambo ambalo kila kona, kila sehemu, kila mahala linazungumziwa. Tukiachana na rekodi ambayo timu ya Yanga Sports Club wameiweka kwa kufikisha michezo 49 bila ya kufungwa, yani unbeaten, rekodi ambayo ilikuwa ikishikiliwa na timu ya Arsenal, the Gunners wa ukoo Ligi Kuu ya Uingereza ambao walicheza michezo 49 ya ligi bila ya kufungwa. Basi siku ya jana Young African wameifikia rekodi hiyo ya kidunia kufikisha michezo 49 bila ya kufungwa. Lakini mchezo wa jana wengi walitarajia kuona kwamba patakuwa kuna mabadiliko baada ya timu ya Mbeya City kuikazia timu ya Simba kwa kucheza mpira mkubwa. Wengi wakadai kwamba ule mpira wa Mbeya City walioichezea Simba wakichezea Yanga, basi moja kwa moja wanavunja hiyo unbeaten. Na kipindi cha warm up wachezaji wa Mbeya City wakawa wanacheza ile staili yao ambayo walipofunga goli la kusawazisha dhidi ya Simba waliicheza, na ndiyo staili yao ya kukela ya mchezaji ambaye amecheza Yanga kisha akaenda timu hiyo ya Mbeya City na timu nyinginezo. Nadhani tunafahamu mchezaji huyo Tarik Seif Kiakala. Sasa mchezaji huyo wakati wa warm up akacheza staili hiyo akimaanisha Yanga tutaenda kuwafunga bao na kushangilia hivyo kama wanawadhalilisha. Lakini kilichokuja kutokea, Fiston Kalala Mayele amepachika bao moja akaicheza staili hiyo hiyo akimaanisha kwamba tumewalipia wenzetu na tumewalipa staili yenu ya dhihaka. Sasa jambo kubwa sio unbeaten ya Yanga. Jambo kubwa ni bao la Yanga lilokataliwa, bao lilofungwa na Tuisila Kisinda, Tuisileon. Jana amekataliwa bao la wazi kabisa, mwamuzi akidai kwamba Fiston Kalala Mayele ameingilia mchezo. Lakini Othman Kazi wa Kipenga cha Mwisho ametucholea line wakati akielezea tukio hilo katika akaunti yake Instagram. Anaonyesha kwamba hata mfungaji mwenyewe Tuisila Kisinda alikuwa eneo sahihi, lile sio offside, alikuwa eneo sahihi. Lakini Mayele ambaye inadaiwa kaingilia mchezo mwenyewe alikuwa eneo sahihi, yaani Mayele mwenyewe hakuwa offside na pia aliyefunga hakuwa offside. Sasa inakuwaje Ramadhan Kayoko kakataa bao hilo? Jambo ambalo linazua gumzo katika mitandao. Wapo baadhi ya wachambuzi wengine ambao wamezungumzia swala hilo, lakini pia na tukio hilo ambalo amelifanya Ramadhan Kayoko. Mwamuzi wa pembeni mwenyewe alikimbia kumaanisha kwamba ni bao. Ramadhan Kayoko naye mwanzoni ni kama aliashiria ni bao, lakini baadaye akabadilisha maamuzi na kusema ni offside. Sasa wachambuzi wengine wanamzungumziaje? Moja kwa moja tusikilize kile ambacho wachambuzi wengine wanakizungumzia juu ya jambo hilo la Ramadhan Kayoko kukataa bao la wazi la Yanga lililofungwa na Tuisila Kisinda. Anaitwa Bin Kazumali Jemedari Saidi. Yeye anasema hivi: FIFA referees hawa akina Kayoko na wale wanaochezesha World Cup ni hao hao au wetu wako FIFA nyingine? Hapo ndo juzi wamemaliza semina ya siku 5 mfululizo. Na chini katika caption nyingine anasema hivi: kuna wakati inachanganya sana ujue FIFA referees wetu kama we kiongozi wa TFF au bodi ya ligi kila saa unakuwa roho juu kama nyama ya buchani. Kwamba FIFA referees wetu kama we ni kiongozi wa TFF au bodi ya ligi kila saa utakuwa na roho juu, kwamba unajua ni referees wa FIFA lakini unakuwa roho juu kwamba watafanya makosa ambayo itawalazimu wafungie, na hao ndio wenye viwango vya juu vya kielimu. Why wanafanya makosa kujirudia? Na chini akaendelea tena kusema hivi, Bin Kazumari Jemedari Saidi huyu, saa yoyote wanakuvua nguo mamae. Ndio maana majuzi nilisema kuna wakati hujui ni nani FIFA referee au ni nani elite, ni nani mzoefu na nani mchanga. Maana yake wote wanafanya makosa kila siku na makosa ndo hayo hayo. Yes, ndo jambo kubwa ambalo linazungumzika katika mitandao juu ya swala la kukataliwa bao halali la timu ya Young African. Hiyo ndo mambo na maelezo katika kipenga cha mwisho. Kwa habari hizi na nyinginezo utakuwa na maoni yapi? Basi unaweza ukashare kwenye upande wa comment, I mean comment section.